Naitwa Dr. Paulo Peter Muhame, ni mkurugenzi msaidizi wa huduma za tiba asili na tiba mbadala, makao makuu ya WizaraYaAfya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tumetengeneza taratibu mbalimbali ambazo kuna wanasayansi wenzetu waliwaambia kupitia vyombo mbalimbali vya habari kwamba unaweza pia kujifukiza. Ni kweli, na tumieni mbinu hizo. Kinachonisikitisha ni kwamba kuna Watanzania wengi mno hawayajui mazingira yao. Hicho ndio kinachosikitisha. Wengi hawajui mkaratusi unafananaje, wengi hawajui kivumbasa kinafananaje, au kwa Kihaya wanaita kashwagara, hawajui. Hata majani ya mchaichai wengi hawajawahi kuyaona. Hiki ndio kinanisikitisha. Lakini tumieni hayo majani ya aina tatu, kwa sababu ndio yanapatikana karibu kila kijiji. Mjifukize muweze kuona namna gani inaweza kuwasaidia. Kwa wenzetu walioko Zanzibar, wao wana bahati kidogo, kwa sababu kuna taasisi kule zinatengeneza mafuta ambayo yanaitwa utuli, yanatokanayo na mkaratusi, yatokanayo na karafuu, yatokanayo na mint, yatokanayo na cinnamon au mdalasini na vitu vingine mbalimbali, ikiwa pamoja na kitunguu swaumu. Wanatengeneza mafuta yake. Ukiyachanganya vizuri, ukiyatumia yanaweza kusaidia hasa katika suala nzima la njia ya mapafu au mapafu kwa ujumla, ambayo yanakuwa yamejaa vimajimaji, ili viweze kuondoka na hilo swala na wewe ukapata kupumua vizuri. Kwa huku bara nafikiri wanaotengeneza vitu kama hivyo sidhani kama wapo. Kwa hivyo basi tutumie tu mbinu zetu za kiasili. Kama wewe ni Muhaya, tumia kashwagara. Kama wewe ni mtu wa Tanga, tumia kivumbasa, au huku pwani unafikiri mnaita kivumbasa. Au pamoja unaweza kuchanganya na mchaichai ukajifukiza. Lakini utajifukizaje? Chukua hayo maji, weka kwenye chombo cha kuchemshia. Inaweza kuwa sufuria, chungu au birika ya kuchemshia majani ya chai, ya kuchemshia chai. Chemsha maji. Halafu chukua hayo majani, wakati maji yanachemka, ingiza kwenye hayo maji yanayochemka, halafu ipua. Ukishaipua weka pembeni, chukua blanketi au shuka, jifunike, ule mvuke ule uingie kwenye mdomo ulioachia wazi pamoja na pua, vuta, utapata joto kali kidogo, utatoka jasho. Ukishamaliza kujifukiza, unywe maji ya moto au chai ya moto. Halafu unapotakiwa kuoga, tafadhali, tafadhali, narudia tena, tafadhali usioge maji ya baridi. Chemsha maji uoge ya moto. Kwa kufanya hivyo, utafanya mapafu yako, kifua chako kiwe cha moto, na kwa jinsi hiyo, kama umeathirika utapata nafuu haraka.